Ni jinsi gani mwanamke wa Kikristo anatakiwa avae? Hii mada nimeiandaa kwa muda mrefu, lakini leo nimeona ni siku sahihi mimi kujadili kwa pamoja na nyinyi na kuwaelekeza kimaandiko ili wanawake mnaonisikiliza na kunifuatilia mjue ni jinsi gani ambavyo mnatakiwa mvae mavazi yenu. Tumekuwa na malalamiko mengi sana katika makanisa tofauti tofauti, wanawake hawasikii. Wanawake wanavaa mavazi ambayo haistahiki kuvaa katika mkusanyiko wa watu wengi, especially kwenye makanisa, kwenye ibada. Wanawake wa Kikristo wamekuwa moja kati ya watu ambao wanapenda kwenda sawasawa na dunia. Ninaposema kwenda sawasawa na dunia ni kwamba hawaangalii wao ni kina nani na wanatakiwa wafanye nini. Ni kwamba chochote kinachokuja mbele yao nao wanataka waendane nacho sawasawa. Wamesahau maandiko yanavyosema kuwa kwamba tusiipende sana dunia na mambo yake, kwa kuwa yote ya duniani ni ya kupita. Dunia na mambo yake yatakusanywa kama karatasi na kuwekwa motoni siku ile ya mwisho. Wanawake mmekuwa mkijisahau sana, lakini maandiko matakatifu yanatuongoza ni namna gani mwanamke wa Kikristo anatakiwa avae mavazi yake, ni namna gani mwanamke wa Kikristo anatakiwa ajistiri mbele za watu na mbele za Mungu, kwa sababu unapojistiri vizuri Mungu anajitukuza kupitia wewe. Lakini unapokuwa umejistiri vibaya, ni kwamba unakuwa umemwaibisha Mungu wako. Ni kwamba hata Mungu wako anaonekana hana thamani kwa mavazi ambayo umeyavaa, na aliyakuwa wewe unaonekana kama kioo cha jamii kwa watu wanaokuzunguka. Unajua, siku zote sisi Wakristo tunapitia challenge nyingi sana, especially tunapokuwa tumefanya vitu tofauti. Watu hawaangalii ni mtu gani kafanya lile jambo, lakini wanachukulia crew nzima wa Kristo kwamba ndo inakuwa hiko hivyo. Sasa wadada, acheni kutuaibisha. Tunawathamini sana, tunawapenda sana, lakini sasa kama mwanamke ni mtu wa thamani sana katika jamii, inapaswa awe na muonekano mzuri. Muonekano una nafasi kubwa sana kwa mwanadamu. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ni kwamba kama wewe una muonekano mbaya nje, hata ndani yako kuna ubaya tu. Hauwezi kuwa na muonekano mbaya nje alafu ndani ukawa na muonekano mzuri, kwa sababu kila kinachoonekana machoni pa kawaida kinaanzia ndani alafu ndo kinadhihirika. Hivyo hauwezi kuniambia wewe mdada unayevaa nguo fupi ya kwamba kuvaa nguo fupi sio tatizo, lakini tatizo ni matendo. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 9 mpaka 11, maandiko yanasema hivi. Nataka nisome ili unielewe dada, wewe unayetazama video hii. Hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Wewe mwanamke unayenisikiliza, inapaswa kwanza uwe na utiifu katika maisha yako. Wanawake wengi wamekuwa sio watiifu sasa hivi, na ndio maana hata pia ndoa nyingi zinavunjika. Nitakuja kufanya video kuhusiana na hilo. Wanawake wengi hawapendi kushauriwa, wanawake wengi hawapendi kufunzwa, wanawake wengi hawapendi kukanywa. Na hii inasababisha matatizo makubwa sana katika jamii. Tuna wanawake ambao wameshindikana, na sio wanawake wapagani tu, hata wale ambao wamekwisha kumpokea Kristo. Sasa hii inanipa wasiwasi na kunipa maswali mengi, hivi wanakuwa wameelewa maana ya kumpokea Kristo nini? Kwa sababu unapompokea Kristo katika maisha yako ni kwamba anakuwa amebadilisha tabia zako za ndani. Wanawake wengi hawapendi kubadilika, kuacha maisha ya zamani na kuchukua maisha mapya ambayo ni ya Kristo Yesu. Mwanamke unatakiwa uwe na aibu, na hiyo aibu ni ya kukutenganisha wewe na mambo ya duniani. Unapokuwa katika mambo ya Mungu inabidi uwe na kiasi kama maandiko yanavyosema. Ni kwamba hautakiwi kujipamba tu kwa mavazi, bali unatakiwa kujipamba ndani ya moyo wako kwa kuujenga moyo wako na kuutengeneza kuwa salama. Ukitii kwa kila namna kama maandiko yanavyosema. Wanawake wengi hampendi kutii. Mnaingia makanisani na nguo fupi, mnaingia makanisani na visketi vifupi. Mwanamke unamkuta anavaa bwanga, Mwanamke unamkuta anavaa suruali kanisani. Hayo ni matukio ambayo ya kutisha sana. Ni kwamba unapoenda kanisani, unaenda ni mahali pa kumwabudu Mungu, sio mahali pa wewe kwenda kuonyesha maumbile yako, kuonyesha mwili wako umejichorachora vipi. Wanawake inabidi muwe na aibu ya kutosha kwamba popote mnapoenda mjiangalie mmevaa vipi, mkoje, kwa sababu watu wengi wanawatazama nyinyi, watu wengi wapo nyuma yenu na watu wengi wanajifunza kutoka kwenu. Nyinyi mna nafasi kubwa, kwa sababu mwanamke ana ushawishi mkubwa sana. Lakini ukiwa umevaa nguo mbaya, huwezi ukamshawishi mtu yoyote. Nataka nikupe mfano mmoja. Kuna mdada mmoja ambaye huwaga naingiaga naye mtaani kuhubiri Injili. Siku zote anakuwaga ananipiki sana kwenye kuwahubiria watu Injili. Maanake ni kwamba watu wanapenda kauli zake, anakuwa na ushawishi ambao ni mzuri sana. Ni mnyenyekevu, ni mpole, amevaa vizuri. Hata anapomuapproach mtu, mtu anakuwa attention kusikiliza kile alichokuwa nacho. Hiyo ndio tafsiri nzuri na njema ya kuwa mwanamke. Pia hata ukisoma katika kitabu cha Methali 31 na sura ile ya 10 kushuka mpaka 31, inamuongelea mwanamke bora ambaye anatakiwa kupewa sifa katika jamii, mwenye tabia zinazojieleza kutokana na ubora aliokuwa nao. Anamjua Mungu, mwenye kutii, mwenye kufuata maelekezo, mwenye kukubali kufunzwa. Huyo ndio mwanamke bora. Lakini wanawake wengi tuliokuwa nao wana hiyo changamoto. Sasa nataka nikuambie, wewe mwanamke unatakiwa ujitofautishe na wanaume. Hautaki kuvaa nguo za kiume, hautaki kuvaa nguo ambazo zinakudefine wewe ni mtu tofauti, mtu wa ajabu. Hayo ni matatizo makubwa sana katika imani ya Kikristo. Imani ya Kikristo inatengeneza watu ambao wenye kujielewa, watu ambao ni responsible katika jamii, watu ambao wana ushawishi safi kutoka kwa Mungu. Nataka nikusomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 22 mstari wa 5. Inasema hivi: mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kama wewe mwanamke unajitambua na kujielewa na umeamua kuokoka kweli, usivae mavazi ya kiume. Achana na mavazi ya kiume, achana na mambo ya makofia, achana na mambo ya ajabu ajabu, mapensi, achana na mambo ya nguo za kukubana bana. No, kwa sababu wewe ni tofauti, umezaliwa upya, umepokea neema ambayo ni ya kipekee, umepokea maarifa, unajielewa, unajitambua. Haupaswi kuvaa mavazi ambayo yataleta maswali mengi sana kwa wale ambao hawajaokoka. Kwa nini maandiko matakatifu yanasema kwamba mtu mmoja akiokoka mbinguni wanashangilia? Ni kwa sababu moja tu, ni kwa sababu uokovu wa mtu mmoja ni ukombozi wa maelfu ya watu waliokuwa nyuma yake, kwa sababu mtu mmoja ana marafiki, ana ndugu, ana watoto, ana majirani. Ni kwamba wewe unapookoka, wale watu watakuwa na kutazama wewe kivingine na utaweza kuwashawishi na kuongea nao. Ndio maana mbinguni wanashangilia sana, kwa sababu wanajua huyu kuokoka kwake ataleta aliyokuwa mema mengi sana. Wewe kama ni mwanamke, jaribu kubadilika, kaa katika nafasi yako. Tunawapenda, tunawaheshimu wanawake, hata katika makanisa pia mnapewa nafasi. Kuna wanawake ambao ni wachungaji na wanafanya mambo makubwa, wanatumiwa na Kristo, Roho Mtakatifu kabisa anajaa ndani yao, kwa sababu wanawake wakiamini wanaamini. Na wanawake wakiamua kuwa wabaya wanakuwa wabaya. Kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati kinasema kwamba usimwache mchawi mwanamke kuishi, kwa sababu mchawi mwanamke akiishi ni mbaya sana. Ni kwamba mwanamke ukiharibika unakuwa mbaya. Sasa usije ukaharibika alafu ukawaharibu wengine. Pendeza ili wengine washawishike na kupendeza kwako, waamini kile ambacho unachokiamini kwamba ni ukombozi, ni wokovu ambao unaweza kumwokoa mtu na kumpeleka sehemu nyingine. Badilika wewe mwanamke, vaa mavazi ambayo yanayokupasa uvae. Mama zangu wote ninawabariki sana, dada zangu wote ninawabariki sana. Popote mlipo, Mungu aendelee kuwaonekania katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.